Na sasa niamkie kichama. Nikisema AFP mtasema mabadiliko lazima. Nikisema tena AFP mtasema uchumi shambani. AFP, AFP, uchumi shambani. Baada ya kusema hayo sasa ningetaka niseme kwamba muda mwingi sana mmekuwa mkiangalia kwenye mitandao, mnaona mtu anazungumza mambo ya ajabu ajabu. Si ya ajabu, ni mambo yanataka ufafanuzi na ukweli. Nimesema kwamba nchi hii nikipata madaraka, nikiwa rais, kitanda cha 6 kwa 6 hamna. Nimeangalia kitanda cha 6 kwa 6 ni sababu moja inayosababisha watu kuachana mara moja. Mapenzi yanakosekana, bwana anakuwa mashariki, bibi magharibi, na kila mtu ana simu yake, ana chati. Kwa maana hiyo ni kwamba hakuna masuluhisho pale wanapogombana. Na mimi ninavyoelewa, ndoa hasa haiendi kwa baba wala haiendi kwa mama. Ndoa mnasuluhishana wenyewe, mnasuluhishana pale pale kwenye kitanda. Asubuhi mkiamka, bibi bwana. Lakini leo 6 kwa 6 wisho watu wanakasirika, lala chini. Akiamka asubuhi hana bwana wala bibi hana, wala bibi hana bwana. Yaani mambo ya ajabu ajabu. Ndio nasema kwa uhakika kabisa tumekuwa wachache wa Zanzibar tokea mwaka 64 serikali hii tulipoipata mpaka leo tumekuwa hatuwezi kufika milioni 1 wapiga kura. 64 mpaka leo, aibu. Na kila siku ndoa zinavunjika, hata ile hina haimaliziki miguuni, mwanamke asharudishwa kwao. Yale mapazia aliyofungiwa ayaoshe hawahi kwao. Nimeliangalia hili kwa umakini sana na nikasema kwamba hamna. Wazee wanaingia gharama kufanya harusi, wanakopa, wanaazima, wanacheza upatu, wanacheza sakosi, wanafanya kila kitu, lakini ndoa haidumu kwa sababu ya 6 kwa 6. Kwa hiyo nawaambia kabisa Wazanzibari wenzangu, nikipata serikali, vitanda vya 6 kwa 6 vile mnavyoiona vile, na vipakia kwenye meli ya Bakhresa na vitupa Nungwi. Ni marufuku kulalia 6 kwa 6 hapa. Mmekuwa mkinisikia nikisema kwamba nikipata serikali walevi watalewa kwa leseni. Hili si jambo la ajabu. Hili si jambo la ajabu. Zanzibar, Tanganyika, Kenya, Uganda, watu walikuwa wanalewa kwa leseni. Sasa basi tumekuwa na walevi wengi kiasi cha kwamba nguvu kazi inakosekana. Kwa maana hiyo ni kwamba nikipata serikali, mlevi atakuwa na leseni yake na atalazimika kuheshimu ulevi wake, na akifanya makosa atakwenda mahakamani, na akiwa amelewa chakari atalazimika kuchukuliwa na kuwekwa kituo cha polisi. Wele wake aje atapike mle ndani, atapiga deki mule mule ndani, atapiga deki ndio atoke. Tunataka kuirudisha nchi kwenye nidhamu. Walevi wamekuwa wengi, serikali inakosa mapato.
Kwa hivyo serikali yangu nikiipata, utakata leseni kila baada ya miezi 6. Kwa sababu ulevi tumeuona unachangia matatizo makubwa katika vijiji vyetu. Vijana wanalewa ovyo, matokeo yake wanatukana watu, unyanyasaji unaongezeka, ubakaji unaongezeka. Mazingira haya yanakuja kwa sababu ya ulevi holela. Kwa vile ndio nikasema kwamba nikipata serikali, vijana wa Zanzibar wote wataoa kwa pesa ya serikali. Na napenda kuwaambia kwamba serikali hii ina pesa. Ndio maana wakati anapopeleka mahesabu mkuu wa mahesabu ya serikali, mabilioni ya pesa anayoripoti kuwa yameibiwa yangetosha kuwa mahari ya Wazanzibari. Kwa hiyo nataka niwaambie, mkinipa serikali, vijana wote mtaoa kwa pesa ya serikali. Anayetaka mke mmoja, anayetaka mke wa pili, anayetaka mke wa tatu, anayetaka mke wa nne, nitatoa pesa serikali yangu waoe. Wele wako uje umuache. Sikubaliani na hilo. Lazima ukae naye mpaka musikane. Huo ndio utaratibu wa Wazanzibari. Wazanzibari ilikuwa kuachwa ni aibu mtaani. Ni aibu. Sio leo kuwa imekuwa fashion. Ni aibu mwanamke kuachwa, ni aibu. Kwa nini aachwe? Mulitakana vipi mpaka leo mnakataana? Tena mnakataana katika mazingira aliyokuwa hata hina haijatoka. Aibu. Na kwa maana hiyo serikali yangu itaboresha yale ambayo yameshafanywa na serikali. Mimi sitojenga mabarabara. Mimi sitojenga maskuli. Mimi sitojenga mahospitali. Mimi nitaboresha walimu wa ndani na nje ya nchi. Yani professional, nitakuwa na professional education. Nitakuwa na madaktari wakubwa wa ndani ya nchi nitakao watoa kwenda kusoma Israeli, India na kwingineko, ili waje hapa wawatibu Wazanzibari. Na serikali yangu nawaambia kabisa, hakuna kiongozi atakayekwenda India au Israeli, atakufa hapa hapa. Kwani Mungu hayupo hapa? Kwa nini ukatibiwe Ulaya? Utatibiwa hapa hapa, ukipona utapona, ukifa potelea mbali. Ukweli ni huo. Siwezi kupoteza mamilioni ya pesa kusafirisha mtu mmoja wakati wengine wanakufa. Leo nchi yetu hii kila siku tunapokea majeneza kutoka Dar es Salaam. Kila siku. Yaani ukiingia nzi wa jicho basi hatoki mpaka Muhimbili. Kwa kukosa madaktari wenye taaluma. Sasa mimi kazi yangu ni kusomesha. Serikali iliyoko madarakani imejenga mahospitali mengi, imejenga mabarabara, imejenga maskuli. Sasa ni kuboresha. Mkinipa serikali, mimi kazi yangu ni kuboresha ili kuirudishia Zanzibar heshima yake. Na ningetaka niwaambie vijana wa Zanzibar, hili jambo mlielewe wazi. Nchi hii ina sheria, sheria ambayo inazuia madawa ya kulevya. Lakini nataka niwaambie, nikipata serikali nafuta sheria hiyo.
Nawaambia nikipata serikali nafuta sheria ya jinai hii. Jinai itakuwepo, lakini kuna jinai moja kilimo chake kiko shamba. Kwa vile kimsingi jinai hiyo mimi naifuta, kuwapa uhuru wa Zanzibari wa kujikwamua kimaisha na kilimo. Kuna tabia katika nchi hii, kuna sheria zinamfunga mtu asieleze, asifafanue, asishajiishe. Hayo mambo yapo na hizo sheria zipo makusudi, lakini mimi nawaambia nichagueni, munipeleke Ikulu. Mkinipeleka Ikulu mimi, mkinipeleka Ikulu, nawaambia tena, hii sheria ya jinai mimi nafuta. Itabakia jinai ya kuleta kokeni, jinai ya gongo, jinai ya nini, hizo zitabakia. Lakini kuna jinai moja mimi nina hamu nayo, niingie Ikulu niifutilie mbali. Na wivu wa nchi kama hizi, ziko nchi nyingi, nchi 44 duniani zinafaidika na jinai hiyo, ndio nataka kuifuta mimi. Kwa vile kimsingi nataka niwaambie Wazanzibari, mtalewa kwa leseni, kitanda kwa 6 kwa 6 hakipo. Mmenielewa ninaposema eh? Na wakati huo huo ningetaka tu niwaambie kwamba mkinipeleka Ikulu kuna mambo mengi ambayo mtafaidika nayo. Kwanza, bei ya karafuu itakuwa juu. Kilo moja ya karafuu safi nitanunua 50,000. Kilo moja ya karafuu nitanunua 50,000. Na nawaambia kwa uhakika kabisa, nikipata serikali, vikosi vya SMZ kazi yake kubwa watapanda mikarafuu na minazi. Hawa JKU hawa, sijui KVZ hawa, wote watakwenda kupanda minazi na mikarafuu mashamba yote Unguja na Pemba. Na nasema hivyo kwa sababu jeshi la polisi na jeshi la wananchi wa Tanzania linatosha kulinda amani ya nchi. Kwa vile hakuna haja ya kuweka ukurutu wa majeshi, unawakuta wana manyota kama kilimia, kazi wanayofanya hatujui, wanakula pesa za umma, pesa za serikali. Kama ni kulinda, rais analindwa na mapolisi, rais analindwa na majeshi. Kwa mimi nikipata serikali, wale jamaa wale, nawaambia kwa uhakika, wale kazi yao watapanda minazi na mikarafuu kurudisha uchumi wa nchi hii. Haiwezekani Wazanzibari tuagize nazi kutoka Tanga, kutoka Mafia, kutoka Kilwa. Si ni aibu. Baada ya kusema hilo, pia ningetaka niwaambie Wazanzibari kwamba kuna mwanasiasa mmoja amejitokeza kugombea nafasi ya urais. Mimi nasema huyu si mwanasiasa, huyu ni mwalimu wa sheria. Na mwalimu wa sheria hawezi kugombea urais kwa sababu siasa ndani yake mna propaganda, na propaganda ni uongo. Sasa inakuwaje wewe mwanasheria halafu uje ushiriki katika mambo ya kisiasa? Na ndani ya siasa lazima wewe kuna mambo useme uongo, na sheria haitaki hivyo.
Sheria inataka uende moja kwa moja bila ya kupinda pinda. Siasa ndani yake ni kama bahari na mawimbi mawimbi, mnapanda mnashuka, mnapanda mnashuka. Kwa vile ina maana sasa huyu mwenzetu huyu alishawishika vibaya, na ndani ya kushawishika kwake nimemsikia akisema kwamba eti CCM imekodi wagombea. Hili limenifanya mimi nijibu kwamba CCM haiwezi kukodi wagombea kwa mtu ambaye hajapata hata kupiga kura. Hii ndio mara yake ya kwanza hajapatapo kujiandikisha. Kwa CCM haina uhaba, haina ukosefu wa nguvu. CCM ni chama ambacho tunakishukuru kutoa nafasi hii. Mimi nimewahi kugombea urais kupitia chama hichi hichi, na nilikuwa naenda na Vespa kwenye mikutano yangu ya hadhara, naenda na Vespa, na siku nyingine yule mlinzi wangu niliyepewa, yeye ndio alikuwa dereva wa Vespa yangu, mimi nakaa nyuma. Au siku nyingine aendesha mie, yeye akaa nyuma. Leo CCM imefika hatua imetupa magari makubwa kama haya. Huku ni kukua kwa demokrasia. Hatukupewa magari haya kwa sababu ya bahati mbaya. Demokrasi katika nchi ya Tanzania inakuwa, na ndio maana tumefika pahala wagombea urais wanapewa magari, kwa sababu Kenya wanapewa, Uganda wanapewa, Malawi wanapewa, Zambia wanapewa, na sisi tulikuwa mstari wa mbele kuomba. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuitikia kilio cha vyama vya siasa, akaweza kufikia hatua ya kutupa magari, na leo na sisi tunakwenda kila pahala kwa utaratibu wa magari, tena ya serikali, tena hatutii mafuta, tena hatumlipi dereva, tena hatumlipi askari. Sasa wataka nini tena? Demokrasia gani unayoitaka we? Yaani hili ni jambo la kukaa ukajiuliza. Halafu unaweza kusema kwamba eti CCM inakodi wagombea. CCM ni mava, mava hayakatai maiti. Mava hayakatai maiti. We nenda tu, acha uko uliko, nenda kajipeleke, utapokelewa kwa shangwe. La unataka kushindana na CCM, basi shindana katika mazingira ya ushindani, usishindane katika mazingira ya nongwa. Hakuna haja ya kuleta nongwa. Huu ni ushindani wa kisiasa. Ukishindwa sema nimeshindwa, na ukishinda utapongezwa kama umeshinda. Lakini usilete habari za kusema kwamba eti kuna watu wamekodiwa. CCM ikodi watu kwa ajili yako we. Si ajabu hiyo? CCM ninayojua mimi hasa, maana mimi CCM naijua. Msije mkafikiria labda mimi nimetoka tu kwenye CCM sielewi. CCM mimi naijua. Tarehe 28 watakapokwenda piga kura, wale watu waliokubalika kupiga kura, tutulie, tulia, tulia, usije ukavunjwa mguu ukaja ukasema sijui ninatumwa nchama. Usije ukaumia alafu ukaja ukasema mie mwenyekiti kanituma. Nawaambia hivi, tarehe 28 kuna upigaji wa kura ya awali. Jambo hili si jambo la ajabu. Hapo Seychelles kuna wapiga kura 100,000, lakini wanapiga kura siku mbili. Wanapiga kura siku mbili Seychelles. Watu wapiga kura 100,000 tu, lakini wana utaratibu. Sasa na utaratibu ulioandaliwa na tume ya uchaguzi kwamba tutapiga kura siku mbili na mawakala wetu tutaruhusiwa kuwaeka. Kuna sababu gani tena ya kuleta vurugu? Kwa hiyo nawashauri Wazanzibari wenzangu, Mutulie, muachie watu wanaohusika kwenda kupiga kura wakapige kura, na sisi tarehe 29 tukapige kura, tusubiri nyumbani matokeo ya urais, ya wabunge, ya wawakilishi na madiwani. Na nina imani kabisa vijana, na imani kabisa kwamba kama sikuwa rais wa Zanzibar, basi nitakuwa makamu wa kwanza wa rais. Na imani hiyo kwa vijana. Vijana msikubali kuyumba. Mimi nikiingia Ikulu nyie minalfaidhina kabisa kabisa. Kwa vile ninachowashauri na ninachowaomba na ninachowaambia, lazima tudumishe amani sisi wenyewe. Amani haichezewi. Amani ni muhimu kuliko kitu chochote katika nchi hii. Kwa vile ni vizuri ikifika tarehe ya kupiga kura ukajua kwamba unakwenda kupiga kura na unarudi nyumbani bila kupata ushawishi wa mtu mwingine yoyote. Usikubali kushawishiwa, usikubali kushawishiwa, usikubali kushawishiwa na mtu yoyote na kiongozi yoyote wa chama chochote. Wewe kapige kura yako kwa mtu unayemtaka ili aweze kukuletea maendeleo. Wagombea wangu wa ubunge na wawakilishi walisema hapa, na mimi narudia, utakapokwenda kupiga kura yako ukaona kwamba mbunge wa chama chako uliyewekewa hafai, basi ni vizuri ukamkataa, ukamchagua yule unayemwamini, kwa sababu ni jambo la kusikitisha sana kwamba mbunge anakwenda bungeni miaka 5. Mwaka wa kwanza anakaa anauliza mlango wa choo uko wapi. Mwaka wa pili anapelekwa kwenye mlango wa choo, anaoneshwa huu hapa ndio mlango wa choo. Mwaka wa tatu anaanza kumuona spika, maana miaka miwili ana kiza cha macho. Mwaka wa tatu ndio anatupa macho, anamuona spika. Mwaka wa nne anajiuliza asimame au asisimame. Mwaka wa tano unafika hajafanya lolote. Kwa maana hiyo ni kwamba anashindwa kuwakilisha jimbo kwa maneno, anashindwa kuwakilisha shida za jimbo kwa maandishi. Yote haya yanaruhusiwa, maana kama hawezi kusema basi aandike, ampelekee spika, lakini yote hayo hayafanyi. Kwa sababu gani? Ni mbunge bubu. Na bubu alipofika mambo yake yote ni hivi. Basi mbunge bubu, msipeleke wabunge bubu, msipeleke wawakilishi bubu, hawana maana, mnakosa maendeleo. Rais anachagua mawaziri kupitia wabunge, rais wetu wa Muungano, na rais wetu wa Zanzibar anachagua mawaziri kupitia baraza la wawakilishi. Sasa leo mnampelekea mapofu, atachagua nini yeye? Mnapeleka mapofu, watu waliokuwa hawana uwezo wa kumshauri wala kumwelekeza. Sasa yeye rais atachagua, atawachagua hao hao. Matokeo yake wanakaa miaka 5 hawana lolote walilofanya. Kwa hiyo nawaambia msifanye makosa, mchagueni Abubakari kuwa mbunge wenu na mchagueni Omari kuwa mwakilishi wenu. Na washauri na nawaomba, iliyobakia ni kuja tena hapa na kutoa shukurani baada ya watu hawa kuwapeleka bungeni na baraza la wawakilishi.